Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametuamsha tukiwa wazima. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Sura nzima ya kwanza ina mistari 6. Inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji kwenye kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Asubuhi ya leo ni rai yangu kwamba katika jina la Yesu uwe mtu mwenye haki. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, bariki neno lako tunapoenda kusikiliza neno lako. Pake mafuta mabichi kwa ajili ya kuzungumza yale yaliyo yako. Tumia kinywa changu kama chombo chako Bwana cha kazi njema. Katika jina la Yesu, kamata masikio ya msikilizaji huyo aweze kusikia neno lako katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Inamalizia kusema kwamba mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Je, we ndugu yangu, njia yako unayoenda nayo ni ya haki au sio haki? Matendo unayotenda ni ya haki au sio haki? Kule ambapo unatembelea, mambo unayoyafanya kule usiku, katikati ya usiku wa giza nene, ni ya haki au sio haki? Mawazo unayowaza, Mungu anasema heri anayekwenda katika shauri ambalo ni la wenye haki. Chunguza maisha yako. Kama kuna sehemu umekosea, hebu omba rehema kwa Mungu. Napoenda kukuongoza, hebu fuatisha maneno haya, naye Mungu anaenda kukusamehe na wewe unaenda kuwa kiumbe kipya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe makosa yangu, dhambi zangu nazozikumbuka na nisizozikumbuka. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Basi baada ya kuomba sala hii, amini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako. Nawe ambaye hujaokoka na umefuatia sala hii, basi fahamu kwamba umeokoka. Na tafuta kanisa ambalo linahubiri wokovu, nawe ushiriki pamoja katika mafundisho ili uweze kukua na kuimarika katika imani. Hakikisha kwamba ambatana na watu wanaompenda Mungu. Ukiambatana na watu wasiompenda Mungu, wanaweza kuharibu mbegu njema ndani yako. Mungu akubariki na kutakia Jumapili njema. Usiache kwenda kanisani. Unapoenda kanisani, utasikiliza neno la Mungu nalo linaenda kubadilisha maisha yako, kufanya uwe bora zaidi siku hadi siku. Neno la Mungu linasema kwamba wengine wamewekwa mitume, wengine manabii, wachungaji, walimu na injilisti, ili kuwakamilisha watakatifu. Ili waweze kila siku kukamilishwa katika utakatifu, ni vyema ukaenda katika kusanyiko, katika kanisa. Mungu akubariki, akuongoze. Hebu nikuombee. Baba Mungu, bariki msikilizaji wangu, piganie Bwana, muongoze katika njia iliyonyooka, mwepushe na vikwazo ambavyo vinamfanya mtoke katika imani, muimarishe zaidi katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki na nakutakia Jumapili njema.